Matumaini yangu utakuwa uko vyema sana mtazamaji wetu wa Fahamu Zaidi Online popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya Tanzania, kwa chaneli yako pendwa ambayo inaendelea kubaki pamoja na sisi na kulike video zetu za kisayansi ambazo unaweza kuletewa sayansi kupitia lugha nyepesi ya Kiswahili popote pale ulipo na ukaweza kujifunza kupitia hapa hapa chaneli yetu ya Fahamu Zaidi Online. Na leo tunaenda katika kuanza kipindi chetu ambapo sasa leo tunaenda kuangalia picha ambazo zimeweza kupigwa na darubini kubwa yenye uwezo, ambayo darubini hii tunaizungumzia ni darubini ya James Webb. Darubini hii imekuwa ni darubini ambayo ilitumwa mwaka huu mwezi wa 12 kwa ajili ya kwenda katika anga la mbali kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi wa kisayansi kuweza kutoa majibu ya maswali ya watu wanasayansi waliokuwa nayo. Hatimaye darubini hii imekwisha baada ya kumaliza mzunguko wake kuunganishwa na baadaye kukaa tayari kwa ajili ya kutuletea mrejesho wa kile ilichoenda kukifanya katika anga la mbali, na hatimaye tumeweza kupata picha ya kwanza kabisa yenye rangi iliyoweza kupigwa na darubini kubwa ya James Webb kwa kutumia kifaa cha mid-Infrared instrument, yani maana yake MIRI. Kwenye picha na video hii unaoitazama, hizo sio nyota bali ni makundi mbalimbali ya nyota yaliyochukuliwa umbali wa miaka bilioni 4.6 ya mwanga kutokea hapa duniani kwetu, ambapo picha hiyo iliweza kuchukuliwa ndani ya masaa 24 tu, tofauti na darubini zingine ambazo zipo katika anga la mbali. Tukizungumzia darubini kama hii tunaita Hubble, ambayo hii imepewa uwezo wa kuwa namba 2 kwa sababu ni yenye uwezo, lakini haijafikia darubini ya Webb, James Webb. Darubini hii imeweza kupiga picha ambazo zimekuwa zikiwa kwa muda mfupi zaidi kwa kutumia masaa 24 tu, na picha hiyo ikawa imekwisha kuwasili katika dunia. Picha hii imechukuliwa kama kibwagizo tu, yani maanake tunaita rehearsal, baada ya rais wa Marekani ambaye tunamzungumzia Joe Biden kupewa heshima ya kufungua pazia la kuonyesha picha hii ya kwanza kabisa, ambayo kwa siku zijazo wanasayansi wataweza kwenda mbali zaidi kwa uchunguzi wao na kuanza kufuatilia kiundani kabisa kundi moja baada ya jingine ili kuweza kupata data mbalimbali kuhusu yaliyomo ndani kabisa ya makundi hayo ya nyota. Kumbuka, muonekano wa makundi haya ya nyota yanatuonyesha ulimwengu ulivyokuwa kipindi hicho. Tena kwa wakati huo, mfumo wetu wa jua ambao tulionao kwa sasa ndipo ulikuwa katika hatua za awali kabisa za kuundwa kwake. Tutakwenda kufahamu mengi zaidi yaliyojificha ulimwenguni ili kutuwezesha kufahamu mengi ya kisayansi yaliyokwisha kujificha katika anga la mbali na tusiyoyafahamu, kwa kuwa kwa sasa darubini ya James Webb itaweza kupata picha kwa haraka kabisa. Ndani ya masaa 24 itakuwa imekwisha kutoa majibu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini ya video yaliyoandikwa subscribe na ile alama ya kengele ni muhimu ili usiweze kupitwa na kipindi chochote ambacho tunakuwa tuna upload katika chaneli yetu, ili uwe wa kwanza kufahamu yaliyopo online kwa kutumia lugha nyepesi ya Kiswahili ambayo utaenda kufahamu vitu vya kisayansi, vya kiteknolojia kwa pamoja ili uweze kujifunza pamoja na sisi. Ni mimi wako mwandaaji ambaye naitwa Ezra Robert, nilikuletea tafsiri hii kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili ili uweze kufahamu yale ambayo tumekwisha kuyazungumza kutokana na picha zilizopigwa na darubini yetu ya James Webb Telescope. Endelea kubaki pamoja na sisi, ni kuage kwa muda huu, tukutane tena baadaye. Bye bye.